Nimeambiwa sifa nyingi toka naingia kwamba mliimba, mlicheza. Nadhani nami hapa nitapata fursa ya kuimbiwa na wakuu wa mikoa. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na ndugu washiriki, tupo hapa siku 6 kwa ajili ya mafunzo. Takusema nafasi ya mkuu wa mkoa, nafasi ya rasi haina shule. Shule maalum kwamba mimi nakwenda kusomea ukuu wa mkoa hakuna. Mimi nakwenda kusomea urasi hakuna. Na ndio maana mkijitizama hapo kuna watu wenye sifa tofauti tofauti. Kuna wachumi hapo, kuna wanasheria mko hapo, kuna watu wa mahesabu mko hapo, kuna watu mbalimbali mko katika hiyo. Hiyo ni kwa sababu nafasi hizi hazina shule maalum. Kuwepo kwetu hapa ni kukumbushana. Kukumbushana yale ambayo tumepaswa kuyajua na tunapaswa kuyafanya. Sasa nashukuru kwa siku 6 hizi nimeambiwa mada 20 zilitolewa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mafunzo yameingia vichwani na bila shaka kupitia mafunzo hayo mmeweza kujiongezea stadi na mbinu za utendaji kazi na uwezo wa kujiimarisha zaidi kiuongozi na kimkakati katika kusimamia rasilimali watu, fedha na rasilimali nyingine. Kwa sina shaka mmeiva. Sasa kwa pale ambapo hapakufahamika, mwalimu mkuu niko hapa, naomba niulizwe ili nipate kujibu. Mimi leo speech yangu itatokana na maswali yenu. Mmefundishwa kwa siku 6 mada 20. Kwa naomba sasa mniulize maswali yale ambayo mmefundishwa na mmekuwa kwenye utendaji serikalini na mnaona tunavyokwenda na mabadiliko. Pale ambapo hapakufahamika naomba mniulize. Dakika 3, mkono wa kwanza haujasimamishwa mkono, nitachagua mimi. Mtaka swali la kwanza. Naomba kalamu, msisahau maswali. Mtaka swali la kwanza. Pale ambapo hamkufahamu baada ya siku 6 na mada 20.
Mheshimiwa Rais, kwanza shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marhaba, jambo.
Mheshimiwa Rais, kwa kweli mimi sina swali.
Una swali? Umeelewa yote?
Nimeelewa yote Mheshimiwa Rais.
Kwa ukienda ukitetereka unafanya makusudi.
Ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli.
Haya.
Asante.
Aha. Queen, una swali gani?
Shikamoo Mheshimiwa Rais, Mwalimu Mkuu.
Marhaba, hujambo.
Sijambo. Kwa kusema kweli Mheshimiwa Rais, sina swali zaidi ya kushukurani. Tunashukuru sana, tumeongezewa ujuzi, tumeongezewa maarifa, tumeongezewa vitendea kazi kwenye vichwa. Kwa hiyo tunaenda kuwajibika.
Haya. Mwenye swali ambaye simtaji, ambaye ana swali anatamani ningetajwa na mimi.
Asante sana.
Na marasi pia ulizeni tu. Hakuna maswali. Hakuna. Kwa mkenda mkifanya mtakuwa mnafanya makusudi, si ndio? Lakini mmeshaelewa kila kitu.